Shifting focus, the family of Gidraph Mwangi Wanderi is in distress over their daughter Milly Wairimu's dream to join secondary school. Wairimu sat the Kenya Certificate of Primary Education exam last year and performed well, but her dream of joining high school has become a mirage. This family is now asking the government and well-wishers to hear their plight and help them to have their daughter admitted to high school. Catherine Oise reports.
At this home of Gidraph Mwangi Wanderi, we find her 14-year-old daughter Milly Wairimu helping her father with household chores. Wairimu is deep in thoughts. The reason: not joining high school. Wairimu was schooling at Kiambu Township Primary School, where she attained 300 marks and was admitted to St. Clair's Girls High School. She was to report on 15th January 2024, and so far, she is still at home due to lack of fees.
Sometimes nakaanga chini naona watoto wenye tulikuwa tunasoma nao wakiwa shule, nakuja najifungia kwa nyumba naanza kulia.
Wairimu has called upon Kenyans of goodwill to come to her aid and support her to join high school.
Our principal wa St. Clair aniwekee hiyo chance ndio at least nipate, ndio niweze kwenda hiyo shule. Naomba well wishers nimnisaidie niende shule, kenye kyote mtu ako nayo, 100, 50, 500, 1000, kile mtu tu ako nayo tu anisaidie na niweze kwenda shule na nisome kama wale watoto wengine.
His father Mwangi Wanderi, who is a casual laborer in building and construction sites, is also in distress.
Ningeomba tu wahisani wema waweze kutusaidia, sababu tuko na mashida mingi sana, na wakati mwingine nasikianga vibaya sana nikiona huyu mtoto wangu ambaye sasa tumekaa na yeye, yeye haendi shule sasa, na ni kwa sababu ya pesa. Sasa mi ningeomba tu wahisani mtusaidie, tuko na mashida mingi sana.
Mwangi narrates the hardship that beset him and his family. He said that he has a lot of thoughts about his daughter's fate every day. Mwangi, who is in the verge of being locked out of their rental house due to accumulated rent arrears of over 42,000 shillings, said the management of Kimaku and Sons Limited have issued a notice to vacate the premises from February 12th to 31st March 2024.
Nyumba yangu kwa wakati huu iko na arrears ya 43,659, na hiyo sasa mwenyewe anasema to make sure by that first pesa yake yote imelipwa, na ni ile sisi hatuna hiyo pesa. Kuzwa kwa hii ploti sasa, kwa vile mi sina uwezo, either nitaenda tu yani sasa niende nikatafuta mahali kwa mtaa niende nilale na watoto wangu.
However, the National Council of Churches, NCCK, has urged the government to prioritize education matters through helping pay fees for underprivileged students.
Our call is that even as NCCK and other agencies go out to sponsor children in high school and in primary schools and university, that the government must provide adequate funding for supporting the tuition in our schools.
Oisi Catherine, KTN News.
Just ahead in sports, top teams in the Women's Premier League cruise into the round of 16 in the FKF Women's.